Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imeanza kutekeleza zoezi la uthamini kwa wananchi wa mitaa iliyokuwa na migogoro na mipaka ya jeshi katika kata ya Kahama. Dr. Angeline Mabula ni mbunge wa jimbo la Ilemela, anatolea ufafanuzi malipo na kiasi cha pesa kilichotengwa na serikali.
Nyagunguru wameletewa bilioni 3 milioni 534 ambazo ndizo zinaendelea. Sasa hapa kuweza kupata thamani yake ni mpaka na uhakiki uweze kufahamika. Lakini pesa yote ilikuwa imetengwa kwa migogoro yote kwa nchi nzima ilikuwa ni bilioni 16. Ndani ya zile bilioni 16 ndio hizo zingine tatu zimeshatoka na zingine zitatoka hapa baada ya uhakiki. Kwa hiyo lakini kiserikali kwa maana iliyokuwa imetengwa ni bilioni 16 katika migogoro yote kwenye maeneo ya jeshi. Hela hiyo ilikuwa imetengwa ambayo tunategemea sasa fidia zinaanza kulipwa.
Kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa yupo Luteni Kanali Mgugule.
Ndio, twende.
Naitwa Luteni Kanali Mgugule kutokea Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makao makuu wizarani pale Dodoma. Kimsingi tumekuja kulifanya zoezi hili kwa sababu ya ni migogoro ambayo wakati mwingine inaibuka mara kwa mara. Kwa hiyo tunavyofanya uthamini na kuweza kuwalipa fidia wananchi inasaidia kupunguza migogoro ambayo tunashukuru kwamba wananchi wametupokea vizuri. Tunashukuru kwa hilo, wametupokea vizuri na tunaomba wawe na imani na sisi na tutalitekeleza hili zoezi ipasavyo.
Geoffrey Mzava ni afisa tarafa Ilemela ambaye pia anamwakilisha mkuu wa wilaya hiyo.
Kwa majina naitwa Godfrey Mzava, afisa tarafa Ilemela, ambaye pia katika zoezi hili namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Leo tumepokea wageni kutoka Wizara ya Ulinzi ambao wamekuja kwa ajili ya uhakiki wa uthamini wa eneo la Kahama ambalo wananchi na jeshi wamekuwa na mgogoro kwa muda mrefu. Tukumbuke kwamba eneo hili lilifanyiwa uthamini mwaka 2015, lakini kwa miaka yote hii minne tulikuwa tukisubiri wizara kuja kufanya uhakiki ili waandae malipo. Kwa walianza kule Nyangugulu, leo tuko hapa Kahama kwa maana ya Buduku, Lukobe pamoja na Butugu. Kwa hiyo haya maeneo yamekuja kufanyiwa uhakiki ili watu waweze kulipwa. Kwa katika zoezi hili tunahitaji kwamba wananchi wajitokeze katika maeneo yao ili waweze kufanyiwa uhakiki, na kujitokeza kwao waje wakiwa na taarifa zao sahihi za yale maeneo yao, na zoezi litaanza leo rasmi tarehe 2, lakini tutakwenda kwa wiki nzima mpaka tarehe 8 ndipo ambapo tunatarajia kukamilisha hili zoezi.
Pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais zinatolewa na mbunge wa jimbo hilo kwa kutatua suala la muda mrefu.
Kwa namna ambavyo ametusikiliza Wanailemela, namna ambavyo amesimamia na kuhakikisha migogoro hii inatatuliwa. Nalisema hilo kwa sababu wakati nakuja kuomba kura huku, swali la kwanza niliulizwa kuhusiana na ardhi yao ambayo wamekaa miaka mingi, watu wanakuja wanathamini wanaondoka, lakini hawapati haki yao. Kwa hiyo swali lao la kwanza nilitaka kujua kwamba nitahakikishaje kwamba wanapewa maeneo yao au wanapewa haki yao. Niliahidi nikitegemea kwamba awamu ya tano imeingia na kasi mpya, ni awamu ya wanyonge, ni awamu ya kusikiliza zaidi. Pamoja na kwamba nyuma yamefanyika mengi mazuri, lakini hili nalo likawa ni changamoto kubwa ambayo ilikuwa ni jambo la kwanza. Na kitu cha kwanza nilichofika ni kuongea na Waziri Mwinyi ambaye ni waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nikampa migogoro yote ya ardhi katika eneo letu, na mwaka uliofuatia ikaingia kwenye bajeti. Bahati mbaya pesa haikupatikana, kwa hiyo hawakulipwa. 2017-18 ikaingia tena kwenye bajeti, hela haikupatikana, wananchi wakaanza kupoteza matumaini kwamba sasa hawawezi kulipwa tena. 18-19 imeingia kwenye bajeti. Sasa hapa tunapokuja kufanya uthamini huu, pamoja na kwamba mwaka wa fedha umeisha, lakini ilikuwa walipwe pamoja na wale watu wa Nyagunguru. Kwa hiyo kule Nyagunguru kazi imekamilika, watu wanalipwa, huku kidogo ikawa imechelewa, uhakiki ukawa hujafanyika. Kwa hiyo watakuja kulipwa kipindi hiki, lakini walikuwa wameshafanyiwa tengeo kwa mwaka wa fedha uliopita. Kwa mimi ninachotaka kushukuru zaidi ni kwanza wananchi wenyewe wamekuwa wavumilivu. Pamoja na kwamba tulikuwa tukija tukiwaambia watulie, kunakuwa na changamoto, lakini mwisho wa siku walielewa. Na hasa baada ya kuona Mheshimiwa Rais anatekeleza yale anayoyaahidi, habari ya kufanya kazi na wanyonge, lakini pia wizara, ndani ya wizara tumekuwa tukilisimamia. Na bahati nzuri alinipa dhamana ya kumsaidia kwenye wizara hii ya ardhi. Kwa hiyo na mimi nimefanya kila juhudi kwa nchi nzima kuhakikisha migogoro inapungua, ikiwemo na migogoro ya jimbo la Ilemela.
Na kwa bahati nzuri sasa migogoro yote inakwenda kutatuliwa, watu wanakwenda kupata haki zao, pamoja na kwamba wamekaa miaka mingi, lakini wanasema chelewa lakini mwisho ufike, kawia ufike. Na hapa mimi nashukuru watu wa Lukobe, leo uhakiki unaendelea kufanyika ili waweze kupata haki yao. Mimi niseme tu kwa na Ilemela, masuala kama haya ambayo yanahitaji sheria zaidi katika kusimamia, masuala ambayo yanahitaji uhakiki wa pande zote mbili, wasiwe wanayabeba kisiasa zaidi. Swala la msingi anatakiwa kujua sheria zinasema nini. Kama kuna haki ya mtu lazima atapata haki yake, hata kama itakawia, lakini atapata. Lakini wasitumie kuchelewa kwa serikali kulipa wakafanya ni siasa ya kutaka kuwapotosha wananchi. Wananchi wengi walipotoshwa na wengi wakakosa matumaini. Lakini leo hii yametekelezwa kwa maana ya kwamba kinachofanyika, wenzao wameshaanza kulipwa, wanapokea, na hawa baada ya uhakiki watalipwa.
Meja Msilu ni kamanda wa stesheni ya anga Mwanza.
Naitwa Meja BM Msilu, kamanda stesheni ya anga Mwanza. Zoezi linaloendelea mpaka sasa linatia matumaini kwamba wananchi kiujumla wataachia eneo la jeshi ambalo muda mwingi wamekuwa wakibanwa na utaratibu kwamba hawawezi kuliendeleza, lakini sasa matumaini ni makubwa. Vile vile jeshi limeshindwa kutumia maeneo yake kwa uhuru kutokana na wananchi kuwemo ndani. Kikubwa sana maeneo wanayoyakalia wananchi kwa sasa yamekuwa ni hatarishi kutokana na kwamba wapo karibu sana na zana hatarishi za kijeshi. Kwa hiyo pindi wananchi hao watakaokuwa wameondoka katika maeneo haya, itasaidia kwamba jeshi liwe na uhuru na maeneo hayo kimazoezi na utunzaji wa zana zake.
Nini wanasema wakazi wa eneo hilo? Huyu hapa Violet Lugaila.
Kwa majina naitwa Violet Kulwa Lugaila, ni mkazi wa hapa mtaa wa Lukobe. Natoa shukrani zangu kwa viongozi wangu, hasa mwenyekiti, diwani pamoja na mbunge wetu ndugu Dr. Angelina Mabula kwa msaada na ushirikiano wao waliofanya kwa kuokoa janga hili la mtaa wa Lukobe. Kuna nyumba nyingi zimedondoka kwa kuzuiwa kwamba tusijenge mpaka mgogoro huu uishe, lakini hatima yake leo tumepata barua zetu za uthamini kwamba tunaelekea kitengo cha mwisho cha kwenda kupata malipo yetu na tuweze kuhama katika eneo hili hatarishi ambalo kuna mitutu ya jeshi inaweza ikalipuka kwa muda wowote ule.
Na mwisho ushauri ukatolewa.
Wakishamaliza swala la uhakiki, kama kuna watu hawana akaunti benki, waende wafungue akaunti. Na ningewashauri, kwa sababu pesa ya serikali nyingi iko ndani ya benki ya NMB. Pale inakuwa ni rahisi zaidi kutransfer. Lakini hata ukiwa na akaunti sehemu nyingine haina tatizo, isipokuwa kunaweza kukaa na ucheleweshaji. Mwenzio akipata leo, wewe unaweza ukapata baada ya siku 3 au wiki moja. Kwa hiyo mimi ningewashauri ambao hawana akaunti basi waweze kufungua akaunti zao, na tunashauri wafungue katika ule mtazamo ambao hela yake itakwenda bila shida, bila kuchelewa, kwamba ikishatoka tu leo umelipwa, leo leo unapata.
Ni mgogoro ambao una zaidi ya miaka 15 ambapo sasa umepatiwa ufumbuzi na suluhu katika serikali ya awamu ya 5. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.